Na kukutana na wapendwa wetu, watu ambao wamefanya tumekuwa na jina katika taifa la Kenya. Na leo tumekuja kufanya jambo la muhimu sana katika historia ya jamii yetu. Ile ujumbe ambao tunawapatia watu wetu msikie na ikae kwa masikio, maana kuna watu ambao wanatupangia njama. Wale watu ambao wanaamini kwamba jamii ya Mulembe licha ya Mwenyezi Mungu kutubariki na idadi kubwa ya watu, eti kwamba hatuwezi kuongoza watu. Watu ambao wanatupangia kila siku kutuletea miradi hapa, project, hatu ndio kiongozi, huyu ndio kiongozi. Leo hii tumekuja kuombea Seth Panyako kura. Wangapi watapigia Seth Panyako kura? Sisi tusilete aibu. Seth Panyako amepewa heshima na wahudumu wote katika taifa la Kenya, sio Kakamega peke yake, kuanzia kule Lamu mpaka Busia mpaka Mandera, kiongozi wa wahudumu wale nurses taifa la Kenya wote ambao wanamwamini wamchagua nani? Seth Panyako. Sio rahisi mpate mtu ambaye anajulikana namna hiyo. Watu wetu wa Luhya tuanze kujifunza kujua kujenga watu wetu. Watu wako na dhana ya kwamba sisi hatuwezi kujiongoza, na ndiposa mimi nimesema ile meza ambayo wanapangia masuala, meza ambayo imefanya sisi tunakaa wafukara, meza ambayo imetukandamiza sisi, hiyo meza tunaenda. Wakitukataza hiyo meza, tutavunja hiyo meza, tutengeneze meza nyingine. Si ndio watu wangu? Na Mwenyezi Mungu, nyinyi akabra zaswa nyinyi, Mwenyezi Mungu amesikia maombi yetu. Kwa bahati mbaya Malulu Injendi akakufa wakati tulikuwa na mjadala ya kuweka Waluhya pamoja, ikatupatia nafasi kwa kura kudhihirishia Kenya kwamba Waluhya sisi tuko pamoja. Tulikuwa tunasema kwamba unafuata Raila Odinga, Raila Odinga ameaga dunia. Wakati Waluo wanaomboleza kwamba wamekuwa mayatima, sisi Waluhya sisi tuko na viongozi, hatuwezi kusema kwamba tuko wayatima. Nyinyi Wakabarasi, nyinyi Waluhya wote wamewaangalia nyinyi, Waluhya wa Western, wa Nairobi, wa wapi, wote wanamwangalia nyinyi kama mtapiga kura kama watu ya akili ama watu ya kudanganya. Muko na jukumu kubwa, msifikiri mnafanya mchezo. Muko na jukumu kubwa kuongea, maana nyinyi ndio mtaongea 2027, sio Waluhya wengine, sio Maragoli, sio Wabukusu, sio Watachoni, sio nini, ni nyinyi peke yenu mtaongea tarehe 27 kuambia Wakenya kwamba jamii ya Mluhya iko united na kwamba watu kutoka kaunti jirani hawatakuja kutupangia siasa hapa. Mimi naona aibu kama karani wa rais ndiye anatuma kuja kukaa hapa Kabras kuja kutupangia siasa, kutuambia sisi chagua huyu, chagua huyu, msichague huyu. Ndakwa ni mtoto wetu, kweli ama uongo? Panyako mtoto wetu, ndio? Sisi wenyewe tumepanga na tunajua kwa kazi ya ujumbe mwenye anaweza ni Panyako, si ndio? Na ndiposa Ndakwa bado ni MCA, hajaresign, bado ako na kazi, hatujampeleka kotini kumtoa, maana tunajua kwamba huyu atapata UMP, Ndakwa aendelee kuwa nani? Shida iko wapi hapo? Nyinyi mnataka tupoteze nafasi mbili? Mnataka tupoteze? Patia Seth Panyako nafasi, maana huyu sio muoga. Na mimi nimesema Waluhya tumekuwa waoga kwa miaka mingi ndio tumekaliwa. Mimi nimesema niko mbele, mimi naona Khalwale, naona Malala, mkiongeza huyu namba 7, mambo yatakuwa sawa sawa. Ama tutafinywa chini. Watu wenu angalia sisi mmelima hii miwa miaka ngapi? Nyinyi hii miwa mnalima, serikali inasema ile miwa ambayo tunalima kila mwaka haitoshelezi mahitaji ya sukari katika taifa la Kenya. Mimi kumaanisha kwamba demand ya sukari iko juu kuliko supply. Mbona bei ya mkulima haipandi? Na miwa mnalima, bei haipandi, mnaendelea kuwa maskini, maskini, maskini. Kwa sababu gani? Hamna mtu ambaye anaelewa maisha yenu. Wacha niambiwe hapa. Mtakwenda kuja hapa. Wewe Wetangula, shai kuja hapa. Yeye anajua Kabras wanakaa namna gani. Unaweza kuwatetea watu ambao unajua wanakaa na maisha gani. Sasa sisi tumesema kuanzia Kabras, leo nimesema Mungu anawapenda nyinyi katika kaunti ya Kakamega. Utajiri wa Kakamega wote unatoka hapa. Mnachangia shilingi bilioni 2 katika ushuru.
Nadhani pesa yenu inalalanga wapi? Inalala Webuye na Kakamega, na mingi inabaki huko, si ndio? Mkienda kuchukua pesa mwingine mnapigwa keta, si ndio? Hiyo ni njama mmepangiwa, mkoto wa kufanya kazi, na mwenye anakula jasho yenu amekaa kwa ofisi mahali fulani kwa air condition. Huyo Khalwale ni daktari, si ndio? Daktari kabisa, sio wa geology, daktari ya kuchinja watu. Huyu mnasema kupasua, Wakikuyu wanasema kuchinja. Huyu Khalwale ndiye alileta Ruto Kakamega, akachaguliwa kwa chama cha Ruto. Wakati wanachagua baraza la mawaziri, jina la Khalwale watu wakasahau, wakajifanya wakumbuki. Huyu Malala huyu ndiye amekuwa anatembea huku na UDA, UDA, UDA. Wakati waliunda baraza la mawaziri wakamwacha, wakakumbuka baadaye kwamba alifanya kazi mzuri, wakamuingiza kwenye baraza la mawaziri ati waziri ambaye hana kazi. Yaani ukienda pale unasimama pale kwa mlango, unatuma maji, unatuma chai, unatuma nini. Huyu Malala tunamwona huyu, yaani unafanya kazi, sasa mnafanya kazi hapa na mlipwi. Hata vijana wetu wa siasa wanafanya kazi ngumu, lakini hakuna nini malipo. Sisi tumesema hatuombi tena. Hiyo meza tunaenda tunatafuta kisu, na kisu ni nini? Mtupeleke kwenye meza, wakati wanakata sio sisi tunakata, ama namna gani? Ndio nyinyi mpate haki yenu. Nimeambia wengine, ukiona mama wamefunika vichwa namna hii, wanaficha nywele. Hawa mama hawajawahi kuona saluni inakaa namna gani. Ile maziwa wanakamulia ng'ombe, ile mafuta wanakamulia ng'ombe, ndio wanajipaka, si ndio? Sisi tunataka mama wetu pia waanze kujipaka mafuta ya kumina, sio ya kuchota na kukota hivi. Unafinya mafuta ile kujipaka, si ndio? Unajiwekelea vitu na mdomo meno na ng'ara, ama namna gani? Kwani hawa jamaa wakaleo wamekuwa na rais mara mbili, Wakikuyu mara tatu. Kwani hao mama wanazaanga watoto namna gani? Mtu anazaa namna gani? Staili ni moja, si ndio? Wenye mmetuzaa sisi, lakini tumewakosea, maana tumekuwa waoga. Hamwezi kwenda kusema kwamba mtakuwa marais, na hakuna hata mmoja anajitokeza kusema kwamba nataka kuwa president wa Kenya. Lakini wakati huu tumesema lazima Mluhya akuwe rais wa. Muko tayari? Muko tayari? Kama muko tayari, mtatuonyesha kwa kupigia Panyako kura, si ndio? Ndio watu wote wajue kwamba Waluhya wako tayari kuongoza. Lakini yule mwingine Ndakwa, na Ndakwa, kama unanisikia mimi, ile mambo nafanyia Waluhya ni mbaya. Huwezi kwenda kuleta Faruku hapa, yeye anaongea na wewe umenyamaza. Ile kitu unafanya kuchezea yeye dance, kuchezea yeye dance. Alafu anaongea, ananawisha watu yetu, anasema sisi ni wajinga, alafu anaenda. Sisi tarehe 27 tutakuwa tumechagua Ndakwa ama ni Faruku. Sisi tumesema hiyo kura, Waluhya mko na choice mbili peke yake. Aidha mchague Panyako ama mchague Faruku. Tunaelewana? Maana Ndakwa na Faruku hakuna tofauti, ni mtu mmoja. Wale wa jamaa wamejipanga kwao kule UDA hakuna opposition. Hata kule Baringo kijana ya Moi alikuwa anaongoza kwa kama alikuwa anaenda kuwa senator. Rais akamuita State House, wakaongea kimuga yao, wakaenda wakatangaza kwamba ni mtu wa UDA amesimama huko. Ukienda kule hakuna chama, hakuna ANC kule, hakuna Ford Kenya huko, hakuna nini. Sisi tukijipanga hapa wanatuletea.